Kama vile tulivyomtazama Yannick Bangala, nataka tumzungumzie Sadio Kanoute anapokuwa uwanjani, kuna kitu gani ambacho anakifanya cha ziada zaidi ama anaiofa Simba kwa namna ulivyomuona anavyokuwa na mpira, anavyopiga pasi? Ni kiungo wa namna gani huyu Sadio Kanoute?
Kwanza anajituma uwanjani.
Okay.
Ana work rate nzuri. Ana defend timu ikikosa mpira, ikiwa na mpira nafikiri bado end break yake haijatolewa vizuri kwenda mbele.
Okay.
Bado nafikiri, I don't know ni kama ni system au ni yeye mwenyewe. Inawezekana ni vitu viwili. Yaani nahisi kuna kitu kingine tena cha ziada kwake, lakini bado kama vile hakijafunguliwa, hakijaachiwa ni kitokee. Ni kama vile akiwa na mpira anakuwa kama ana sita, nipige pasi ya mbele ama nipige kulia na kushoto sideway. Yaani ni kama vile hayuko sure sana kwamba nikipiga hii pasi ya mbele itakuwa na faida kwa timu yangu ama itakuwa vipi. Kuna muda mkuta mpira uko mguuni, kanyanyua kichwa. Okay, ni kama vile yani kunakuwa na, niseme nini? Yaani kama vile kunakuwa na maswali mawili kichwani kwake kwamba niipige pasi ya mbele au nipige tu sideway au kushoto wa kulia.
Yaani kama anakaji pressure fulani hivi kwenye
No, sio pressure, kwa sababu ingekuwa pressure kwanza asingeutaka mpira. Kwa hiyo hana pressure yoyote. Akiwa na pressure kwanza, mchezaji mwenye pressure especially eneo la kiungo hatataka kukaa sehemu ambayo atapasiwa mpira. Hata yani atakuwa anataka awe anazuia tu, ndo mchezaji mwenye pressure. Atakuwa anataka azuie tu, timu ikiwa na mpira anajificha. Lakini timu ikiwa mpira anaonesha kwamba anautaka mpira.
Okay.
Issue ni kwamba ni kama vile ana uhakika kule mbele ninavyokuwa naupiga pasi ya mbele ni nani na nani ambao waenda kwenye space ya kupokea. Kwa muda mwingine utakuta anapiga long ball afu inaenda mpaka nje. Au apiga long ball hakuna mtu ambaye ameenda kuifukuza. Kwa piga hii short passing hapa na hapa, labda Bwalya ya drop ndo acheze. Lakini bado kwenye ile pivot ya Simba wale wawili wanaocheza pale bado hapajashiba vizuri.
Yeah, communicate.
Yaani bado kwa sababu alicheza Luanga na Kanoute, mara Luanga na Mzamiru, mara Mzamiru na Kanoute.
Ndio.
Mara kwa ni lazima pale of course na majeraha haya labda na form, kwa ni lazima wapatikane wawili ambao watastick pale kwamba huyu unajua ingekuwa rahisi kwa mfano ingekuwa Mkude na Mzamiru kwa sababu labda wanajuana, wamecheza muda mrefu. Kanoute ndo kwanza ameingia kwenye timu, amjui vizuri Mzamiru, amjui vizuri Luanga, amjui vizuri labda Bwalya. Kwa anahitaji kucheza na watu ambao atacheza nao mara kwa mara pale, awajue vizuri. Afu tuone nini anaweza kufanya. Labda anaweza kumwambia bwana mimi naenda. Kwa inawezekana labda wakati mwenzake anaenda, labda naye ameenda. Kwa hapa nyuma pote wanaacha wazi. Inawezekana wote wame sit back, nani anayecover pale eneo kati yao yeye na Bwalya kwenye ile pivot wawili pamoja na namba 10.
Ndio.
Nani anayecover ile eneo? Kwa hiyo ashangaa kuna distance kubwa mno. Kwamba Bwalya akipoteza mpira pale hakuna mtu ambaye anaweza kwenda ku close down kwenda kuupata tena mpira. Kwa hiyo inawezekana ikawa system au ikawa yeye mwenyewe ni kama vile bado hajafungua kabisa ule ufunguo wake. Nini ambacho anaweza kukifanya? Nilivyomuona katika Simba Day alikuwa vup, alafu ghafla naona kama yes, naona kama vile mbona sasa ana drop.
Kweli.
Kwa Simba Day ulikuwa unamwangalia afu unasema okay, kuna midfield ndani yake. Na sasa hivi unamuona kama ana drop. Na inawezekana ikawa combinations za midfield ama pattern za uchezaji, kuna kitu ambacho kwa sababu katika mechi ya kwanza hata ndugu yangu tulivyocheza kule Mwanza kule, Mwanza Arusha, eti Momo, Mwanza au Arusha ile kwa Mkai Arusha.
Ilikuwa Arusha kule. Arusha. Arusha. Arusha.
Hata wewe mechi ya kwanza ile Arusha, yani hata sisi wenyewe tukasema bwana Mkai.
Kuna mchezaji hivi. Mkai ni bonge la mchezaji.
Kwa hiyo yule mtu unamsurprise ile mechi ya kwanza kwa sababu anakuwa tunasema ni free soul, yani anajionesha anachoweza
Yeah.
Mechi ya pili Mkali wa Dimba akawaje?
kukifanya. Bado moto wake uko vile.
Alizani alishuka.
Sema ana majeraha ya kudumu. Ana majeraha ya kudumu, hiyo ndio shida yake kubwa.
Ndio.
Sijui kijana anafanya mambo gani. Kuna mambo ambayo sio mazuri anayafanya.
Naam, sadakta.
Kwa hiyo kwa ni saa pia kwa Kanoute.
Ndio.
Yani ni kwamba ile mechi ya kwanza nilimuona nikasema okay, then kadri mechi zinavyozidi kwenda ni kama ana regress, anarudi nyuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa either amekosa ile tunasema ndio yale tulikuwa tunaongea ile haiba sasa kusema hii kisafu ya kiungo hii labda mimi ndo naichukua sasa. Guys, mimi hii kiungo cha kwangu mimi. Labda ni aina mchezaji ambaye anahitaji partner pembeni ambaye ni kiongozi.
Ndio.
Kwamba bwana okay, go nenda.
Nenda Kanoute, mimi niko hapa nitazuia kila kitu, au njoo Kanoute pembeni yangu hapa, sasa hivi tunashambuliwa, hatukae na mpira, kaa hapa pembeni yangu katika hizi dakika 15 au 10 tuone pressure itakuwaje ya mchezo.
Ndio.
Kwa inawezekana anahitaji mtu ambaye atakuwa anamshika pale uwanjani, ni kiongozi wake, nenda fanya. Ama yeye mwenyewe kuna ufunguo fulani au kuna nati fulani bado haijakaza kusema sasa mimi ndo nataka kufanya kitu fulani, ila ana height nzuri, ana energy ya kutosha uwanjani,
Sawa sawa. Okay.